Habari, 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 habari yawa. Sasa rada ni gani? Hiyo mission. Unajua ubaya au ameshajua the movement. Ameshajua the movement ya Riadha, ya Senior Dave, and DCF Fred and Ndolo. And they already knows everything which is going on. Kitu imenishangaza. Ule msichana alijua Charles aje. Inamaanisha Charles from day one, Charles alianza kubetray Senior Dave from day one. According to my view, he started betraying Senior Dave from day one. Hata Dave, Mungu ndiye amekusaidia. Huyu jamaa angekupiga risasi wakati mlikuwa na yeye huko mission ile wakati hamkuwa mnaonekana for one week. Mungu ndiye alikusaidia ndugu yangu. Unajua hii mission ni ngumu because hawajavuka ile ng'ambo ingine. Bado wako tu huku. They don't know what to do. Mwenye atawavuka na boat bado hakuna mwenye tunaweza muamini. Things are coming so much difficult. Unajua kushika gaidi wawili ni vibaya. It's either uwe moja ubaki na moja. Kill one ubaki na one. Mimi Senior Dave ananiambia ni continue kufanya analysis na jali vitu anafanya. He told me, sasa wacha ni continue, wacha nifanye hii si content yako. Mwenye ataona mbaya, chukua duster, mopa, uende mop baharini. Senior Dave has given him authority to do analysis for his contents. Sasa inakuwashia nini? Senior Dave ndio anahangaika. Let me do it venye Dave aliniambia, na let me explain it how I see it. Or let me explain it. Na ni explain venye itakuwa. Sasa, but before I proceed, subscribe to this YouTube channel, like my video, share, comment where it is necessary. The thing is, even, but I really petty. I really petty. Yaani yule maanisha huyu jamaa amefanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Huyu bravo. But kusema kweli, I really petty wale wakubwa wa nani? Jared. It is very unfortunate. Sasa niache na hapo. So what the way for these people? Wafanye aje? Kama yule mwingine amekimbia hadi akaponda ndani ya maji. Amepotea ndani ya maji. Amepotea ndani ya maji. Lakini Dave, ungepanda ile boat wangeenda na wewe. Najua uko na hasira. Fred anajaribu vyovyote. And the main reason why Fred amesimama na Senior Dave wakati alienda kwa kusaidia Fred. That's the day. Manake, let me tell you, without Ndolo, Pastor Joshua and Senior Dave in that mission, hiyo mission angekuwa mission. Manake wale Walizoea Fred. Tunaona hata walikuwa wanapiga Fred, Fred alishika bunduki, lakini Fred angekuwa peke yake ile boma sijui wangedhulumu Fred. Dave akaenda hata akakula nyasi. Ndio akarogwa huku. But hayo yote yaliisha. Unajua kuna kitu Dave alisema jana wakati Riaga alifanyiwa ile maneno. Dave is very grateful man. Dave is very grateful man. Kumbe Dave anaona tu ile kitu mimi naona. Dave alisema wale wanamsaidia wote it's not their tribes. It's not his tribe. Na wamevolunteer wamsaidie. Nani kama hao watu? Na nani kama Sina Dave anafikiria hadi aone? Na wewe mfano wengine hapa, wewe wengine wanatuona tu kama nini, sijui wanatuona sisi aje by the way. I don't want to speak too much on that. But lazima tukue wale ambayo wako grateful na wale ambayo wanaona mbele. Wenye Sina Dave wanga anaona mbele. Thank you sana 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 Sina Dave. That's why mimi nikiwa na kitu na kuruhusu hata bila kuniomba. Na kuruhusia tu. So hii mission kama kuna uwezekano, manake hao watu wako katikati ya baharini kwa milima. Milima iko katikati. Huku ndio wanafanya kazi. Very dangerous place. Bravo ameharibu wale. Huyu Bravo anafaa kufa. Unajua there's time for everything. But I think this is the right time for Bravo to die. Hii ndio wakati nzuri for Bravo to die. Sikudanganyi. It is the right time for Bravo. Hey. Mosquito anauma ni msichana. Gay. Hao watu wananitumia. Hey. So my friends, hii ndio wakati nzuri for Bravo to pass away. And it is very unfortunate. It is very unfortunate. I don't know. Manake sasa mfalme yako macho, Bravo yako macho, securities wake wako macho. Na wale wamejua, Bravo amejua, amewacha jamaa wake huku beach. Sasa wanaona kama kufikia yeye huko ni ngumu. Anaona hivyo, yani kuna kitu inamdanganya hivyo. Kumfikia yeye ng'ambo hiyo ng'ambo ingine anaona kama ni ngumu, ni ngumu. According to his view, anaona kama ni ngumu. Yaani wewe unaona huku ni ngumu, maana umejua umewacha watu wako huku wanakuangalilia rada. Si ndio? Na watafika huko na njia yote. What's the way forward? So now I'm here to explain the way forward for Fred and his team. Watavuka aje ng'ambo ingine? Watavuka aje ng'ambo ingine? Hey, leo niliota bwana, niliota ID yangu ya DCI, kadi yangu ya DCI imepotea. We, nimeota, ushaiota 1 minute. Lila kidogo hivi unakuja unaota ID yako imepotea, ID yako ya kazi imepotea, kadi ya kazi imepotea. Nimetafuta. Kumbe panya ilienda nayo. Hey! Hiyo ikipotea mimi pia napotea. But I can renew. Oh, nimestuka sana. Nimestuka sana. Na Sina Dave and your team. Mnafaa sasa tutafute boti yenu. Na hii boti hata mkipata upande na mtu mmoja. Na wewe usiendeshe hiyo bot. Huyo mwenye mmempata, huyo captain. Fred ni andeshe hiyo bot. By the way, hii Kenya, hii dunia ni vizuri kujua vitu mingi.
Usikaa tu ndee, hata hujui mahali dunia inaenda. My good friends, my good people, oh, I don't have much to say here, but tuombee hao watu. Manake they have already attacked Riaga because they know Riaga is the most powerful man there. But I know everything will be possible. Kila kitu kitakwenda salama na msikuwe na wasiwasi ndugu zanguni. Let's meet to the next episode for more explanation. Jana niliona Alfoga, naenda huko kwake Udaku Reloaded, ndio nikuje kwa Dante.